Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wamelaani uharibifu wa mali za umma pamoja na mali za watu binafsi pamoja na vitendo vya wizi na uporaji vilivyofanywa na makundi ya vijana wahalifu, lakini pia wakaziomba mamlaka kuhakikisha mafuta yanapatikana katika vituo kwa ajili ya vyombo vya moto.
Kwa kweli kwanza tunashukuru kwanza kwa mama kuwa na ridhaa ya kuturuhusu watu wafanye biashara, wafanye makazi yao. Lakini hapa mimi hapa nilipo mpaka sasa hivi, yani uhaba wangu mkubwa sana ni mafuta. Maana mafuta yamekuwa ni changamoto sana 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 sana. Yani mafuta yamekuwa yani ni changamoto. Hapa nilipo mpaka sasa hivi mafuta kwenyewe tunabaki tu tunaambiana mafuta yako sehemu fulani, yako sehemu fulani, hatuna ule uhakika uliokuwa kamili. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kilio chetu sisi kama madereva wa bodaboda ni mafuta tu.
Kutokana na suala hili lililotokea la uharibifu kidogo wa amani kupungua, ushaona kilichokuja kutokea ni kwamba tulichojifunza kutokana na swala hili, yani uchumi pia umekuwa umeshuka kutokana na kwamba watu hawatoki kwenda makazini, changamoto, vitu vimepanda bei. Hali kama hii imekuwa tishio kwa sababu hata uhalifu unaweza ukaongezeka kutokana na kwamba hakuna kinachoingia.
Tunamshukuru mama katuachia, tumefunguka. Au vijana unawasemea vijana wapumbavu wapumbavu, tuachana nao wao. Wanaanzisha mambo afu mambo hawayawezi. Sasa kama hivi unaona mimi nimekaa siku 7 ndani, siku 7 sijatoka nje. Leo siku ya 8 nimetembea kwetu kutoka Lumo huko mpaka hapa wa mguu. Umeona? Na kingine tunashauri wale madaladala waachie hizo daladala, watu tunateseka huku. Umeona? Wale madaladala au matajiri wa madaladala waachie daladala, maana tunateseka, tutembea kipande kikubwa kwa mguu wakati magari yapo. Kwa nini? Wakati mama jana anasema kila kitu kiendelee. Umeona? Kila kitu kiendelee. Wewe wamefungia magari. Mimi nimetoka Lumo mpaka hapa wa mguu. Umeona? Narudi vipi kutoka hapa mpaka Lumo?
Tanzania tulikuwa tumejisahau, tumetepeta. Tulikuwa tumetepeta mambo hayo, wengine walikuwa hawayajui. Sasa kwa hii tuliyopata idia hii ya juzi jana, kila mtu ameshakuwa na akili. Wakisikia sikia makusanyo makusanyo, wasisaishiwe huko mapembezoni. Wafuate sheria inapotaka. Karibuni sana Ilala.
Mazingira wa Tanzania mpaka utoke ndio ule. Utoke ule ni wachache. Na hata ukiwa una hela, una pesa, utaenda kununua nini? Maduka yamefungwa, ndio hivyo, masokoni hautembei. Na maana hii swala limewagusa kila mtu.